Dada yangu, kumtii mume ni jambo muhimu sana. Kumtii mume ni jambo muhimu sana. Kuwa kwa mume wako ardhi, mume wako atakuwa mbingu. Kuwa kwa mume wako kisufuria, mume wako atakuwa mfuniko. Halo halo, hiyo halo ya Kichina, madongdong wambuha. Kuwa kwa mumeo kisufuria, babu, mumeo naye atakuwa mfuniko. Kaitafuteni nyinyi wenyewe, sifafanui hii. Lakini sasa tumalizie kwenye twaa kwa kuzungumza jambo lifuatalo. Je, huku kumtii mume kuna mipaka? Hakuna mipaka? Ipo eh? Basi msiseme nyinyi, nitafurahi nikisema mimi mwenyewe hapa. Kumtii mume kuna mipaka. Sio mume akuamrisha jambo baya wasema mume wangu yeye ni kila kitu. Hebu leo bwana, mke wangu nataka tutoke out, lakini sasa au kujifunika funika nini, hebu leo acha tu iitoa, eti kwa sababu ampenda mumeo na wewe wakubali. La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mungu kwanza. Usimtii mume wako kama atakuwa, wacha mume, hata baba mama, katika jambo ambalo Mungu halitaki. Nitazungumza kitu ambacho hivi sasa kimeenea sana, na nishapigiwa simu saa 6 za usiku. Mimi napigiwa simu na mwanamke katoka chumbani kwake, yuko chooni, anipigia simu, kamwacha mume wake ndani. Mambo ya kuruka ukuta yameenea sana katika jamii hivi sasa, na watu waruka ukuta, namridhisha mume wangu kwa sababu atatoka nje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yapo, hatuwezi kuzungumza, hatuwezi kuacha, yapo jambo kama hili ni haramu, usikubali. Mwambie babie sheghele, wewe muogopi Mungu eh? Kama wataka niondoke kwenye nyumba yako ni hayo. Wewe usipontii mimi naambia kila kitu ninachotaka unipe, usimpe, ni haramu. Mwenye kufanya kitendo hicho amelaaniwa. Mtu aliyelaaniwa ni kwamba yuko mbali na rehema za Mwenyezi Mungu, na kitu chochote kinachoambatana na laana ni katika kabair, ni katika madhambi makubwa makubwa. Mmenielewa jamani? La ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Mume wako akwambia uache kuswali, usiache kuswali, mwambie siachi, twende disco, mwambie seni, lakini mjibu kwa jeuri, mjibu kwa adabu, usimjibu kwa jeuri. Mwelekeze, kwa sababu mwanamume naye ni mtu akosea, ateleza. Pengine kakaa kijiweni huko kaona jitu la laana huko lasema huku kuko hivi na hivi na hivi, naye atakaje ajaribu, lakini akigusa akute shoti. Na useme kama alivyosema Yusufu alivyotakiwa na nani na nani, akasema maadha Allah. Watu watanga sema ngudu ngudu, simo bwana. Kwa hilo mume wangu ni nakupenda sana, I love you, I need you, I miss you, I like you, lakini kwa hili babu ngudu haiye, sienda, sitaki. Kwa hiyo kumtii mume kuna nani? Kumpikia chakula halifungi haliumi wala nini, la kwambia nipikie, usimpikie. Ukimpikia nyote mwapata dhambi, nyote mwapata dhambi. Halikufunga la kwambia hey, hey. Unaelewa eh? Na wewe usie